Malaika wote alioumba Mwenyezi Mungu, Jibril. Halafu ndio anayefanya shughuli za kiutawala zote kwenye ufalme wa Allah, na ndo maana akawa anapewa kazi ya kuleta wahi, muongozo kwa makhalifa wa ardhini, watu nini wanatakiwa wafanye kwenye ufalme wa mfalme huyu. Kwa hiyo kama kuna mwenendo mzima wa usimamizi kiutawala, na halafu pameshapangwa na siku sijui ya hisabu, malipo na matokeo, wapi wa peponi wepi na wa motoni wepi, haya yanamuhusu huyu. Akaambiwa kwa nidhamu ya kuuendesha ulimwengu wa muda nilivyoipanga, matokeo yatakuwa wengineo watastahiki waende huku na wengineo waende huku. Kagua, akakagua. Kwa hiyo watahiniwa tulipokuja na tumepewa taarifa mapema, kama ilivyo katika Sura Taghabun aya ya 2, Mwenyezi Mungu amesema huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndo aliyekuumbeni, faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Mmeumbwa nyinyi, yupo muumbaji wenu. Kwa hiyo miongoni mwenu nyinyi mlioumbwa mutakufuru nyinyi, hamtoelewana na bosi wenu, bwana wenu, muumbaji wenu. Na mtakapofanya hivyo, hatua atakayochukua ataadhibu. Pahala pa kuadhibia kapaandaa. Wa minkum mu'minun, na wengineo kati yenu mutaamini atakayowaeleza, mtamheshimu na kumtii. Kaahidi atatunza, atawatunza watakaofanya hivyo. Mahala pa kuwatunza akaandaa peponi. Lakini ili kupima apate matokeo safi kabisa, nani kaamini, nani kakufuru, ndo akaweka mtihani huu. Matokeo tayari kuna pepo au moto. Watahiniwa lazima wafanyiwe mtihani kwanza, watakaostahiki kwenda kulia na watakaostahiki kwenda kushoto. Mtihani wenyewe akauweka hapo. Njia ya peponi imezingiwa na maudhi. Kwanza ufanye mambo, utumike, uone ugumu, faida utaipata mwisho. Lakini pia ndo unapimwa umeamini. Lakini sasa kama umeamini utaonekana kweli ile imani yako, uko mbele kiko kitu cha faida yako, lakini hakitolewi bure. Tumika kwanza, fanya kitu kwanza. Unapima utiifu wako, uchangamfu wako, mote mna maksi. Unafanya kitu, halafu kuna siku unakuja kulipa ujira wako, unakabidhiwa nafasi yako ya kukaa. Lakini kupimwa kama hujaelewa, akili yako haijatulia, humfahamu hataki aliyekuleta, ni kwamba wewe utaendekeza tu mambo ya rahisi rahisi ya vivutio, uzubae yale aliyokuambia nifanyie hivi, utayapuuza kwa sababu wewe kwa sasa huioni faida yake. Kwa hiyo utakapozembea ukayafanya yale unayoyatamani wewe, yale anayoyataka yeye ukayaona hayana maana, itakuwa umekosea. Na kwa maana hiyo, yale ya kuvutia hapa duniani ndiyo yanayomuongoza mtu motoni, na yale yanayoonekana magumu hapa duniani kumbe ndo mambo ya peponi. Sasa pima tu ibada zote alizofaradhisha Mwenyezi Mungu na akili zetu za kawaida za kibinadamu, ugumu wake uone. Huku nyuma tumesomewa sifa katika jumla ya sifa za watu wema ni wenye kudhibiti hasira zao na wenye kusamehe watu. Mungu sifa hizi ni sifa zake. Anakosewa akasamehe, na anakasirika lakini hana jadhba wakati akiwa na hasira. Nani anaweza kuchukua sifa hizi nzuri? Pia ndo katika mitihani hii imewekwa kutafutwa watu wenye quality. Walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Tunafahamiana lakini vizuri. Kwa hiyo mitihani kwamba hiyo pepo haitolewi bure. Ushabashiriwa pepo ni mahala pazuri, pana majumba ya fahari, wanawake wazuri, maisha bora, chakula cha kila aina, vinywaji chungu nzima. Kwa hakika taswira ya maisha unaipata. Unarithishwa ardhi, unaambiwa hii ni ardhi yako, mali yako, ndani yake mna maeneo ya mashamba, majumba, wake, maisha kwa ujumla, kama anayejua maana ya maisha. Duniani watu wenye pesa ananunua jiardhi, analizungushia fensi kubwa mno, ndani yake humo anafanya mashamba, anaweka bustani bustani, majumba yake ya kuishi, halafu pesa ipo, kawekeza miradi inamuingizia mapato, wake anaotaka anaoa, maisha yanakuwa mazuri.
Yeye bwana katika dunia. Haya yote yako huko, tena huko ndo kunako maisha halisi. Hivi vitu vya hapa ni vielelezo tu, vitu bandia vya kupata na kukosa. Sasa anatafutwa mwenye akili atakayeelezwa akaelewa, akahamasishwa ahamasike, alafu atafute. Tafuta basi, fanya.